Katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo CPA Amos Gabriel Makalla amezungumza na wananchi wa jimbo la Maswa Magharibi akipita kuelekea mkoani Shinyanga, ikiwa ni mkoa ambao atahitimisha ziara yake ya mikoa mitano kwa ajili ya kuimarisha uhai wa chama na kushuhudia utekelezwaji wa ilani. Mwenezi Makalla ametumia dakika 15 kuelezea masuala mbalimbali ikiwemo namna ambavyo Chama cha Mapinduzi kuwa tayari kuwahudumia wananchi tofauti na vyama vingine. Hoja kadhaa amefunguka juu ya serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuendelea kutekeleza miradi mbalimbali iliyoachwa na mtangulizi wake ikiwemo mradi wa reli ya kisasa SGR ambayo sehemu kadhaa imekamilika ikisalia vipande vichache kukamilika. Katika suala la kilimo, hususan kilimo cha pamba, Mwenezi Makalla amesema serikali imeendelea kuweka mazingira rafiki kwa wakulima kwa kuweka ruzuku katika mbolea, lakini pia serikali imetoa matrekta ikiwa ni ishara ya mafanikio katika sekta ya kilimo. Hoja nyingine, amewajibu Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuhusu adhma yao ya no reform no election. Elia Jackson Lupembe, hii ni News Update Media.
Ndugu zangu, niko katika ziara ndefu katika mikoa. Sasa nimefikisha mikoa 25 na kanda ya Ziwa nilianza tarehe 18 kule Bukoba, nimeenda Geita, nimekuwa Mwanza na jana tumekuwa hapa Bariadi Simiyu, na leo naelekea Shinyanga kwa ajili ya kuelekea Dodoma. Nikasema nipite niwasalimie ndugu zetu hawa. Sio kusikia tu kwamba bwana mwenezi alipita, tafsiri yake kakasirika, imekuwaje? Mbona tuliongea nayo vizuri na katibu mkuu? Nimetunza ahadi ya kuja kuongea nanyi. Chama cha Mapinduzi kinawapenda wananchi wake. CCM oye! La kwanza, tulipokuja wakati ule tuliwahamasisha kwamba jamani, ikifika uchaguzi wa serikali za mitaa mchague Chama cha Mapinduzi. Nimesimama hapa kwa heshima kubwa ya Chama cha Mapinduzi kuwashukuru wana Maswa wote na Maswa Magharibi kwa kukipa ushindi mkubwa Chama cha Mapinduzi. Mmetupa heshima kubwa ya kukipa ushindi mkubwa Chama cha Mapinduzi. Sisi tulipokuwa tunaondoka baada ya ziara, tulijua Maswa na mkoa wa Simiyu ni ngome ya Chama cha Mapinduzi. Imethibitishwa hivyo kwa kura zenu na kwa ushindi mkubwa mliotupa. Sisi tunawaahidi ushindi huo kwa Chama cha Mapinduzi, kutupatia wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji na maeneo ya mjini, wenye viti wa serikali za mitaa. Sisi kwetu ni deni, ahadi yetu tutashirikiana nanyi kuwaletea maendeleo na kutatua kero zozote zile zitakazokuwepo. Na mimi nataka niwaahidi, hakuna chama kingine mbadala ambacho kinaweza kikatatua kero za Watanzania zaidi ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Mwaka huu tumefanya sherehe za CCM miaka 48. Chama chetu wakati kinazaliwa TANU na ASP, azimio lao la kwanza ilikuwa kwamba ikifika tarehe 5 mwezi wa pili watavunja vyama vyao na kuanzisha chama kikubwa kitakachokuwa na shabaha kubwa moja ya kufanya mapinduzi makubwa katika uchumi na mambo ya kijamii. Azima hiyo imetekelezwa kwa awamu zote toka CCM iundwe, na ndiyo tunasimamia hilo. Maendeleo yanayotajwa ndiyo shabaha ya kuanzishwa kwa Chama cha Mapinduzi. Tunaendelea kuahidi tutaendelea kushirikiana nanyi kuangalia tulichokifanya na wapi bado hatujafanya, tushughulike na changamoto hizo. Sisi tunaamini ushindi mliotupa Umetokana na haya aliyoeleza mbunge, mafanikio na miradi mingi ya maendeleo mliopata wana Maswa na hususan jimbo la Maswa Magharibi. Ningemruhusu mbunge wenu aseme, angesema mengi. Yaani hapa tungekesha. Yamefanywa mengi. Na Dr. Samia Suluhu Hassan ndio rais ambaye anaingia katika rekodi za kuleta fedha nyingi za maendeleo katika majimbo, katika wilaya na katika mikoa. Kuna kila alama ambayo Dr. Samia ameiweka katika vijiji vyetu. Inawezekana ikawa ni madarasa, inawezekana ikawa zahanati, inawezekana ikawa maji, inawezekana ikawa umeme. Kila sekta Dr. Samia amegusa sekta mbalimbali katika kuwaletea wananchi maendeleo. Tumpigie makofi rais wetu. Dr. Samia amegusa sekta mbalimbali katika kuwaletea wananchi maendeleo. Tumpigie makofi rais wetu. CCM oye! Naomba niseme machache ambayo yanaendelea kuwashawishi wananchi wa Maswa na mkoa wa Simiyu kuendelea kushirikiana na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kubwa moja, nyie Maswa Magharibi mnakumbuka kwamba wakati Rais wa awamu ya tano hayati Magufuli hajafariki, aliasisi mradi wa SGR kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro mpaka Dodoma. Bahati mbaya alipofariki, na Mungu amrehemu, Watanzania walikuwa na wasiwasi mkubwa kama mradi ule ungekamilika, lakini tumempata Dr. Samia Suluhu Hassan aliahidi kwamba miradi yote aliyoanzisha hayati Magufuli ataikamilisha, na Dr. Samia akaahidi nitaikamilisha na kuendeleza miradi mingine mipya. Ahadi hiyo ameitekeleza. Treni ya umeme ya mwendokasi kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma imekamilika, lakini tayari wakandarasi wanaendelea kufanya kazi katika kipande cha Dodoma Makutupora, Makutupora kwenda Tabora, Tabora kwenda Isaka, Isaka kupita hapa Malampaka mpaka Mwanza. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Hapa tulipo, hii barabara ndio shahidi wa kwenda kwenye stesheni ya Malampaka, si ndio mbunge? Maana yake mnaposimuliwa kwamba kuna treni ya umeme masaa machache kutoka Dar es Salaam, itakuwepo kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza, na mkoa wa Simiyu watashukia katika jimbo hili la Maswa Magharibi. Maana yake miaka inayokuja eneo lenu hili lote mpaka kufika huko litapata thamani kubwa, kwa sababu ya urahisi wa watu kusafiri, biashara zitaongezeka, uchumi wa mtu mmoja mmoja utaongezeka. Kwa hiyo uwepo wa SGR na hapa Malampaka kuwa kituo kikubwa katika mkoa wa Simiyu ni faida na ni fursa kwa wananchi wa Maswa Magharibi. Jipigieni makofi tafadhali. Kwa hiyo haya mambo tunasema sio kwa nadharia, yanatekelezwa kwa vitendo na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niwaombe tuendelee kushirikiana. Mimi nilikuwa naibu waziri wa maji, nimekuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Najua fedha nyingi za miradi ya maji zinaletwa mpaka katika jimbo hili la Maswa Magharibi ili kutatua kero ya maji. Ukija katika afya, ujenzi wa vituo vya afya, Madarasa, umeme vijijini inafanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Niwaombe, tunaelekea katika uchaguzi. Haya mazuri yaliyofanywa tutaendelea kufanya zaidi, na sisi tunawaahidi kesho kutwa hapa tutazindua ilani ya uchaguzi, tutawaletea mambo mazuri zaidi wana Simiyu na Maswa kwa ajili ya maendeleo yenu. CCM oye! Lakini pia tutakapokuwa tunaelekea katika uchaguzi mkuu, tutahakikisha Chama cha Mapinduzi kinasimamisha wagombea wazuri wanaokubalika katika nafasi za udiwani, ubunge, ili muendelee kufanya kazi nao vizuri. Lakini mimi najua hapa Ndaki anaupiga mwingi. Ndaki anaupiga, anawatetea. Kwa hiyo namjua, na mimi bwana nikutakie kila la heri. Kwa hiyo niwaombe tuendelee kuwa na Chama cha Mapinduzi, na niwaombe kwamba wale ambao wana vitambulisho mvitunze, tunaenda katika uchaguzi. Hawa rafiki zetu wengine wameamua kupumzika. Chadema wameamua, sio kwamba wamesusia uchaguzi, wameamua hivi. Nyinyi mtu kama mmefunga safari ndefu, kachoka, anasema kifua kimebana, magoti yanauma, utamlazimisha kuendelea na safari? Wenzetu wana matatizo makubwa katika chama chao, chama kinaelekea kufa, hawana wagombea, hawana hela za uchaguzi, hawakujipanga. Kwa hiyo katika Maswa hii, kama kuna mwanachadema yuko hapa, hutoona mgombea wa udiwani wa Chadema, hutoona mgombea ubunge wa Chadema, hutoona mgombea urais wa Chadema. Kwa hiyo kama upo hapa, ni kuombe, kwa sababu maamuzi ya kutoshiriki uchaguzi yamefanywa na viongozi wenu, wanachadema wote mkoa wa Simiyu na wilaya Maswa na Maswa Magharibi, pelekeni kura zenu kwa wagombea wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM oye! Niseme nisiseme? Mkoa wa Simiyu mnajitambua, Maswa mnajitambua. Walikuja kufanya ziara, hakupata watu kama hao. Yaani wao waliokuja wenyewe walikuwa wengi kuliko wanaohutubia. CCM oye! Na kwa sababu hiyo walielekeza hasira zao kwa mkuu wa mkoa. Huyu Kenani huyu. Sasa Kenani kazi yake ni kulinda mikutano kama hivi, mapolisi wawepo walinde mkutano. Je, mnataka kumgeuza mkuu wa mkoa aandalie mkutano? Sio kazi ya mkuu wa mkoa hiyo. Kwa hiyo walikosa watu kabisa, na waliondoka na hasira, lakini wakaamua kutengeneza uongo. Niseme nisiseme? Walisema kwamba wananchi wa mkoa wa Simiyu na nyie wa Maswa kwa pamoja ni watu maskini sana. Ndiyo walisema kwamba watu wa mkoa wa Simiyu ni maskini, na mimi nikajiuliza, mimi natoka nyumbani ni Iramba hapa, ndio maana najua Kisukuma. Sisi ni majirani, sisi tukiwa na njaa tunaenda kuemea kwa Wasukuma kwa sababu ni wachapakazi, ni watu wachapa. Kwa hiyo kuwaambia Wasukuma ni watu maskini ni kejeli. Na mimi niwaulize swali moja, wanapofanya mikutano yao wanatuambia sisi masikini kwamba umaskini ni wa kujitakia. Hawajatuonyesha msaada walionao zaidi. Baada ya mkutano wanasema changia changia mkutano wetu. Hapa tujiulize swali, kati ya sisi na wao nani maskini? CCM oye! Maana yake yani ni kama yani wale wanapitisha bakuli Kwa hiyo sisi ndio wenye uchumi, tunao uwezo wa kuwachangia. Chama cha Mapinduzi kinatambua kwamba mkoa wa Simiyu unapiga hatua kubwa ya maendeleo. Wananchi wa Simiyu ni wachapakazi. Wananchi wa Simiyu wanajitambua. Wananchi wa Simiyu wanataka fursa kama hizi alizoeleza mbunge kwamba Rais Samia ametoa fedha kwa ajili ya mbuga yetu tukalime mipunga. Hilo Wanasimiyu ndio wanaolipenda. CCM oye! Wanasimiyu wanajua mkoa huu zao kubwa la biashara, dhahabu ya mkoa wa Simiyu ni pamba. Uongo kweli? Na Simiyu inajulikana ndio wazalishaji wakuu wa zao la pamba. Uongo kweli? Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutambua hilo akaamua kuleta ruzuku kwa wakulima wa pamba. Moja, ameleta matrekta 300 yafanye kazi na wananchi.